Najua Kigoma watu wananipenda na nafikiri wamejiandaa vizuri na Nandy Festival, so watu huku ni watu wa kufurahi, wanapenda party au sio bwana, wanapenda muziki mzuri, so nafikiri wataenjoy sana.
Chino, oh, umekuja.
Ah, mwachie Pateni bwana.
Ah.
Pateni ndo mtangazaji leo.
Huyu naye ana haraka huyu rafiki yangu.
Tuendelee Pateni, tuendelee,
So
Pateni, tuendelee.
tuendelee.
Chino ana maana nadhani itakuwa ni mara yako ya kwanza kufika katika tamasha la Nandy Festival, japokuwa sina uhakika. Ni mapokezi gani unaona ukiangalia waandishi wa habari kama hivi? Sasa mbona unacheka sasa mimi nakuhoji bwana.
Pateni tutakupiga robot
Chino ameanza kuja Nandy Festival bado ni dancer.
Bwana Chino, karibu sana Kigoma bwana.
Pesa.
Asante sana ndugu zangu.
Umeandalia nini mashabiki wako wa Kigoma kwa sababu wanakupenda sana? Yaani katika wasanii ambao wapo kwenye lineup na jina likitajwa ni makelele basi ni Chino.
Nimejiandaa vizuri na kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba watu huku wananipenda na wanapenda muziki mzuri, so mimi nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa vitu vizuri, kwa sababu this round nimekuja na watu wote, nimekuja kina Dogo Soja, Dogo Noma, au sio bwana, ambao sikuwahi kuja nao, kujua wao ndo mara ya kwanza wamefika na nitaperform nao kwa mara ya kwanza this time, yeah.
Chino, tulitegemea pia ungekuja jana. Kitu gani kilisababisha uchelewe?
Kulikuwa kuna msiba, yule mwanangu Poshi baba yake amefariki, so tulienda jana tukozika nini, so leo ndo kama hivi tumefika, yeah.
Ah, okay. Wow, pole sana. Okay. Ni mara ngapi Chino unafanya show Kigoma? Najua una mashabiki wengi sana. By the way, kama alivyosema Chance kwamba moja kati ya mikoa ambayo pia una mashabiki wengi sana, tulishuhudia siku ya jana, tulisikia jinsi ambavyo pia wanakuuliza bana, Chino yuko wapi?
Kwenye PA.
Chino yuko wapi?
Yeah. Hii ni mara yangu kama ya tano hivi.
Mara tano.
Yes, kuja Kigoma ni mara yangu kama tano, lakini kwa Nandy Festival hii ni mara yangu ya pili.
Okay.
Nakumbuka mwaka jana, si mwaka juzi ile.
Nilikuwa nataka nije huko.
Yes, ulikuwa unakuja huko ambapo mpaka kuna wengine waliolewa, wengine
Sawa Chino.
Taliua.
Chino. Mimi nataka nisikie.
Kwanza wewe.
Tulia, nitawataja wote leo.
Umesikia? Sawa.
Tena sasa mchambuzi.
Sikia Chino. Kwa mara ya kwanza ulikuja kama dancer.
Yes.
Na ulikuja kwenye gari, ulikuja kwenye coaster, ulikuja kwa ndege.
Yeah.
Tunahitaji kuona feeling yako. Leo umekuja kama msanii. Kwa mara ya kwanza ulikuja kama dancer. Una nini hapo cha kuambia vijana ambao labda pengine ni wanawahi kukata sana tamaa kwenye maisha yao?
Kiukweli nachoweza kuambia juhudi, heshima na nidhamu. Mimi naamini safari ya mtu yoyote au safari yako ya mafanikio unayo wewe mwenyewe. Hata kama unaona unafanya kitu umepata viewers wawili watatu, lakini unatakiwa uwe unajua kwamba hivi viewers tatu au wanne imekufikisha sehemu gani, au wewe mwenyewe ndio unajua thamani ya kile ambacho unakifanya. Mimi naamini kiukweli kabisa kwenye uvumilivu, ufanyaji kazi wa nguvu, au sio bwana, upendo, nidhamu itakufanya wewe utafika katika nafasi yako au utapata mafanikio kwa njia sahihi kabisa. Yeah.
Okay. Tuongee na Paten kidogo.
Chino, ngoja kabla ya Paten. Chino, unamzungumziaje Nandy na imekuwa ni mwendelezo wa matamasha yake, una perform kila inapotokea Nandy Festival, Chino tunaliona jina lake pale. Nandy kwako unamuonaje, unamchukuliaje? Ni dada au ni zaidi pia ya dada kwa namna ambavyo mnafanya kazi?
Bosi.
Kwa kujazia hapo hapo, unajua ni msanii wa kike ambaye pia mwenye festival sasa hivi.
Na tamasha lake pia.
Yeah. Ndo tunarudi pale pale kwenye nidhamu.
Yeah, sure.
Nikiwa namaanisha kipindi mimi niko dancer, mtu wa kwanza kufanya naye kazi pia ni Nandy.
Okay.
Unanielewa?
Mwaka gani?
Zamani sana, zamani sana. Imepita miaka mingi sana nyuma, hata 10 nafikiri nafika.
Okay.
Yaani ndo anaanza tu, hata nyimbo hajarelease. Na mimi ndo nilikuwa dancer yake wa kwanza, na nilikuwa namteach na nyimbo zake nilisikia tukiwa nyumbani kwao. Kwao nyumbani kwa Tabata enzi hizo. So ni sister yangu kabisa ambaye namsikia tu nilivyosikia tu toni yake nilimwambia sister lazima utoboe.
Yeah, sure.
Nakumbuka zamani sana, mimi mwenyewe nilikuwa mdogo na tulifanya kazi vizuri na mpaka naondoka sikuwahi kuondoka kwa ugomvi, you understand bro? That why nasema ni familia ambayo ukiishi kwa nidhamu kesho yako inakuwa ni rahisi katika kusurvive katika career yetu hii, naelewa sio? Kwa hiyo mimi ni kama sister yangu kabisa ambaye safari yake yenyewe mimi naijua tangu inaanza na yeye safari yangu anaijua tangu ninaanza.
Kati ya Rich Mavoko na Nandy, wapi ulianza naye kufanya naye kazi?
Sister Nandy, Sister Nandy, yes, ndo alikuwa wa kwanza before kwa Rich.
Okay. Before kwa Rich. Okay.
Yeah.
Chino, tukuache ukapumzike, tupige story na mdogo wetu Pateni hapa.
Teni.
Akapumzike vipi wakati mimi nimekaa hapa kama kuhojiwa?
Chino njoo, umemsikilizia yeye akusubiri na wewe.
Eti.
Okay, Pateni unakuaje?
Fresh kabisa.
Najua kwa mara yako ya kwanza kufika Kigoma eh?
Nyumbani kwako hapo.
Ah, ni kwao?
Sasa kwa wapi? Kigoma nayo kubwa.
Msameheni, adhabu yake ndogo ilikuwa kunyongwa.
Sawa, Pateni, tuambie nini ambacho umeandalia mashabiki wako wa Kigoma. Umerudi nyumbani, unakuja kufanya tamasha. Jana pia watu wako wa Kigoma walikuwa wanakuimba sana Paten.
Yes, bwana anakuambia magambo ni bukebuke. Mambo ni taratibu, kwa hiyo
Mdogo wangu umepanga leo kuniongelea kilugha ili watu wanipige mawe. Ameniambia nataka kwenye ndege.
kweli.
Hey.
Amekupania?
Uvipi? Wewe tulia, hasa kwa ndo nyumbani. Kwa hiyo package ni kubwa sana, package ni kubwa sana na imani leo raia watakuwa ni shaza, au sio bwana? Kwa hiyo kikubwa tuombe uzima, time ifike na wataona burudani ambayo tuliwaandalia.
Na sio umepanga kijiji chako kabisa ni cha watu wa Kigoma.
Asiongee kilugha, aruhusi.
Sasa hiyo
Hii ni perform, hii ni
Ni Kiswahili kitumike.
hebu gabo ni biki
wait.
Sawa.
Tulia.
Paten, mimi nadhani hii ni festival yako ya ngapi wewe kupanda?
Nandy Festival.
Itakuwa ya kwanza.
Nadhani ya kwanza.
Yes.
Sawa. Hizi festival kuna kuwaga na ubunifu. Watu wanakuja na creativity. Sometimes Chino wanakuja kama zombie, fulani mtu anakuja kwenye boxi, watu wanakuja na vitanda. Kwa mara yako ya kwanza, Paten, unategemea kufanya nini Kigoma katika jukwaa la Nandy Festival?
Unajua ubunifu nao unategemea ni sehemu gani upo. Na pia inategemea umeondoka na watu wangapi, ukizingatia Kigoma ni mbali, au sio bwana? Kwa hiyo naweza nikafanya ubunifu nikawachekesha. Kwa hiyo sitamani kufanya hivyo kuwachekesha. Kwa hiyo nitapanda kama kawaida, kama patakuwa na surprise ambayo niliandalia kama surprise yenu nitafanya.
Okay.
Yes.
Neno moja kwa Nandy ambaye amekualika na amekupa invitation ya kuja Kigoma kwa ajili ya kuperform Nandy Festival.
Kwanza shukrani sana Sister Nandy. Alinipigia na sikuweza kumpuuza kwa sababu najua ni dada yangu ambaye ameona na kitu, ndio maana akaweza kunialika katika event kubwa kama hii.
Na ndio msanii pekee wa Singeli au?
Yes.
Okay.
Wataka niseme ili
Bwana,
haikusikia.
Kajiongeza Pateni.
mmeuliza maswali yote lakini swali lile ambalo la mwaka ule ambao tulitekwa hamtaki kurudia tena.
Sasa Chino, hiyo hayo mambo
Watangazaji, mbona kama Brother Liki wote mlikuwepo?
Chino wataje?
Brother Roger, ndugu yangu.
Wataje.
Nandy Festival ya kwanza.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Toa kodi hiyo.
Bwana Michio namkubali. Cha kwanza kutana naye lazima acheke, angalia anacheka.
Tulia bwana, tulia kwanza nikwambie. Mwaka wa kwanza tunakuja Nandy Festival Kigoma.
Sikuwepo.
Tulia, mchambuzi ulikuwepo Kendrick. Brother Roger. Unanielewa ndugu yangu? Tukawa njiani.
Eh.
Sasa tulipokuwa njiani kuna poli moja linatisha sana hapo
Ndio.
Sasa hivi
katikati.
Kaliua.
limerekebishwa.
Limerekebishwa sasa hivi. Walitokea watu ghafla mvumo wale. Walipotokea, bahati nzuri mimi nilienda kwenye upande wa kufa. Unaelewa sijui. Bwana mchambuzi Kendrick, Bazaliki naye alikuja kwangu au
Sikuwepo. Alikuwepo.
Liki alikuwepo Liki alikuwepo kwenye anakimbia, sio Chino.
Alikuwepo. Alikuwepo.
Bana, njoo tupige story
Na Boba.
njoo tupige story kidogo.
Boba inakuaje?
Mlinzi wa mashine.
Kama kawa
Shwari.
Unyama.
unyama sana.
Wapeleke Boba kwenye ndege kwanza.
Naam.
Sijui kama ni mara yako ya kwanza ni mara yako ya ngapi, lakini si ndio
Kashakula sana pipa bwana.
Kula mwenda.
Singeli kutoka kwenye magari hadi kwenye mwewe sio kitu rahisi. Mimi nataka uzungumzie kidogo hustling zako.
Stori zangu mimi nilizozipitia brother, ningeweza kuzielezea hapa hatutomaliza, ila kikubwa tu namshukuru Mungu kwa stage niliyofika, maana sikutegemea kama ningefikaga hapa. Ila tu nikianza kuzungumzia stori zangu hapa hatutomaliza.
Okay, wapeleke Boba ni jina zuri, ni brand name nzuri ambayo this time around nafanya vizuri. Labda pengine leo watu wa Kigoma wategemee kupata kitu gani kwa Boba? Vitu tofauti na ambavyo unafanya ukiwa kwenye majukwaa mengine.
Wategemee tu kufanya vitu vya ajabu ambavyo vitafanya mashabiki wafurahi na viwe gumzo pia kwa mashabiki. Yaani vitakuwa mara ya kwanza wapeleke Boba kafanya vitu fulani ambavyo havikutegemewa, ambavyo yaani havikutegemeka kabisa kama vitafanyika Kigoma. Boba ndo ataenda kuvifanya leo siku ya kwanza Kigoma.
Okay.
Yeah.
Basi.
Sawa, wewe ni DJ wa Paten na leo Paten anarudi nyumbani. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Dogo Paten pamoja na watu ambao wanaisubiri Nandy Festival Kigoma?
Bwana mimi nasema wakae mkao wa kula, miguu hiyo ina vibe, watu kabidhi masikio yao, na mimi watafurahi. Tumekuja nyumbani. Yaani niseme kama kwa Pateni ndio kwangu. Kwa hiyo mimi nina jukumu la kuwarusha watu wa nyumbani. Kwa hiyo tutegemee tu kazi nzuri hivyo.
Sawa mdogo wangu.
Shukrani.